Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi hii. Nikukaribishe tena kwa kipindi chetu cha PAMBAZUKO, Anza Siku na Bwana, ikiwa leo ni siku ya Ijumaa. Nami niombe wakati huu unaweza kumshare na mtu mwingine, mkaribishe, mtumie link, pigie simu, mtumie message kwamba PAMBAZUKO tuko hewani. Naomba nikuombee kabla sijaleta mstari wa leo. Baba mwema, mfalme wa amani, asante kwa mapambazuko haya. Umetulinda na kutupigania sana katika masaa yote ya usiku, wakati ambapo Bwana hatukuweza kuona mbali, wewe jicho lako liliweza kuona kila kitu. Asante kwa ajili ya mama huyu, baba huyu, kijana huyu, binti huyu ambaye anatufuatilia kupitia kwenye chaneli yetu ya Ubungo Anglican. Tunaomba Bwana neema yako iwe pamoja na yeye, na wewe unijalie neema yako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo, amen. Naomba nikuletee mstari wa leo siku ya Ijumaa. Mstari wetu unapatikana kwenye kitabu cha Nabii Isaya. Nabii Isaya sura ya 43. Nabii Isaya sura ya 43 aya ya 26. Isaya 43:26, nayo inasema, unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Mstari huo mmoja tu. Narudia tena kusema Isaya 43:26, unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Mtumishi wa Mungu, nimetamani tushirikiane eneo hili. Leo ni Ijumaa. Kwa neema ya Mungu tunakwenda kuhitimisha ratiba za siku za kazi. Na tangu Jumatatu tumekuwa na vipindi kadha wa kadha na mafundisho mbalimbali kwa habari ya Mungu kutuinua, kutuketisha panapo nafasi. Tumekuwa na maombi mengi sana. Na sasa tunakuja Ijumaa hii, ni pia ni kama kujifanyia tathmini juu ya njia zetu katika wiki hii. Na unaona maandiko yanasema wazi kwenye kitabu cha Nabii Isaya sura ya 43 hiyo aya ya 26, Mungu bado hajatuweka mbali, bado anataka tumwendee, tumkumbushe. Maana nini? Kama kuna mambo ambayo tumeyaomba katika wiki hii tangu Jumatatu na hayajatokea, bado tuna nafasi, tuna room ya kwenda mbele za Bwana na kumkumbusha, kumwambia Bwana, kumbuka niliomba hiki, nilikusihi jambo hili juu ya afya yangu, juu ya familia yangu, juu ya watoto wangu. Tuna nafasi ya kumwendea Mungu na kumkumbusha. Lakini pia B anasema na tuhojiane. Kwa hiyo pia kuna nafasi pia ya pili ya kupata nafasi ya kuhojiana na Mungu. Katika mazungumzo ya mahojiano, tunazungumza kwa kuhojiana kwamba Mungu, ahadi zako ni kamili na timilifu. Wewe ni Mungu ulisema kwamba utaniinulia watu, makabila ya watu, lakini mpaka sasa sioni progress yoyote. Hiyo ndio maana ya kuhojiana. Unaeleza, unahoji baadhi ya vitu ambavyo ni fakti, hasa juu ya zile ahadi za Mungu. Anasema pia eleza mambo yako. Kwa nini? Maana yake pia kuna room, jambo la tatu la kueleza mambo kwamba Mungu, mimi ni mtoto wako, ni mtumishi wako, lakini tazama na uhitaji huu, uhitaji wa kazi, uhitaji wangu mimi ni changamoto za ndoa, changamoto za familia, watoto, uzao. Mimi changamoto yangu pengine ni elimu, ama pengine ni kazi, pengine CV yangu, pengine ni biashara, pengine ni huduma yangu. Kila siku sioni progress kwenye huduma. Kwa hiyo ndio mahali ambapo sema eleza mambo yako. Una mambo gani ya kumweleza Mungu? Mambo gani unayo ya kumweleza Mungu? Lazima uwe na room ya kumweleza Mungu. Unatenga muda, unamweleza Mungu kwamba Mungu, tazama, nina moja, nina mbili, nina tatu, nina changamoto moja, changamoto mbili, changamoto tatu, na uhitaji moja, uhitaji mbili. Unaeleza, unajieleza hapo vizuri.
Kama unavyoenda kwa mtu unajieleza mambo yako, ndugu yangu, hebu nisaidie kibaba leo nikapikie watoto kidogo, kuna changamoto haziko sawa, lakini kesho nitakurudishia kibaba chako. Unaeleza, na unapomweleza jirani yako juu ya changamoto ya kibaba, naye pia anaingia ndani, anakuchotea, anakupa. Anakupa. Kwa nini? Umeeleza. Ungekaa nyumbani mwako, hauna kibaba, njaa zinawabana watoto, haujatoka kueleza mtu yoyote. Kwa hiyo ni kwamba usingepata huo msaada. Na ndivyo ambavyo watu wengi walivyo, hatuna muda wa kueleza mambo yetu, tuna muda wa kulalamika juu ya machangamoto zetu. Hebu kwa Ijumaa ya leo tenga muda wa kueleza. Una mambo gani ya kumweleza Mungu? Je, ni mambo ya kazini, changamoto ofisini, changamoto kwenye biashara? Una jambo la kumweleza? Anasema eleza mambo yako. Anasema upate kupewa haki yako, upate kupewa haki. Kumbe vile haki zetu zipo, haki zetu zipo, lakini haki haikujii mpaka umefika mahali umeeleza mambo yako. Sasa fikiria leo pengine una mtu ambaye anadhulumu mali yako. Anadhulumu mali yako. Alafu asema serikali, mahakama, nipeni haki yangu, wakati mwenyewe hujaeleza ofisi za kiserikali, hujaeleza mahakama, hujaieleza mahakama kwamba bwana, mimi nadhulumiwa kiwanja changu na mtu fulani. Haujaeleza. Unapoanza kueleza kwamba kiwanja hiki mimi nadhulumiwa, ni cha kwangu, ushahidi wake ni huu hapa, nilikipata hapa, nikakinunua hapa, unaeleza. Unapoeleza ghafla yule mtoa haki, yeye sasa ndiyo anakupa haki yako. Wakristo hatuelezi mambo yetu. Ninatamani Jumaa ya leo tueleze mambo yetu. Hata kama ni ya wiki nzima tangu Jumatatu mpaka leo, tueleze. Tueleze mambo yetu. Una mambo gani ya kumweleza Mungu binti? Mambo gani? Mahusiano, elimu, masomo, nini? Kijana vipi? Una mambo gani ya kueleza Mungu? Je, ni kazi, ajira, biashara, ndoa? Mama mwenye watoto, una jambo gani la kumweleza Mungu? Je, ni mazingira ya watoto wako, tabia za watoto wako, ama ni ndoa, ni nini? Una nini? Hebu watu asubuhi, hebu tenga muda kwanza, tafakari, kwa sababu mtu anayeeleza lazima aeleze fakti. Mtu anayeeleza lazima aeleze vitu ambavyo ni fakti, vitu ambavyo ni msingi. Sio tu anakurupuka. Lazima upate muda wa kutulia, kujihoji, kujiangalia kwamba mimi haja yangu ni ipi, uhitaji wangu, naenda mbele za Mungu, je, namwambia nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu, wewe nikwambie usikate tamaa. Usikate tamaa. Jibu lako lipo. Jibu lako lipo. Jibu lako lipo, lakini lazima upate muda wa kueleza mambo yako. Unapoeleza mambo yako ndipo mahali ambapo unafungua mlango wa Mungu kujua mahitaji yako ili yeye apate kukupa haki yako. Nami ni maombi yangu ya kwamba Bwana aachilie haki zetu Ijumaa ya leo. Tupate haki zetu, tupate stahiki zetu, kama ni elimu, kama ni biashara, kama ni kazi, kama ni maisha, kama ni familia, kama ni amani, ama ni afya, chochote, kama ni utumishi, huduma, tupate haki yetu. Kama ni promotion, tupate haki yetu. Tupate haki yetu. Unayo haki yako, lakini kuna mtu ameibana. Mweleze Mungu. Mweleze Mungu. Kuna posho zako kazini, lakini kuna mtu amezibana. Mweleze Mungu. Mweleze Mungu. Ni wapi ambapo adui amebana haki yako, amebana stahiki zako. Mweleze Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hilo ni Jumatatu, tupate muda wa kuomba hapa. Muda wa kuomba hapa kwa upana kidogo. Nami naomba tufuatane kwenye maombi haya. Sema, ee Mungu Baba, ninakuja mbele zako. Mimi mtumishi wako, nimesikia habari zako ya kwamba wewe ni Mungu ambaye unatualika ukisema ya kwamba tukukumbushe, kusema ya kwamba tuojiane, kusema ya kwamba nieleze mambo yangu ili unipe haki yangu. Ninaomba toba, ninaomba rehema, maana Mungu, sikuwa na muda mzuri wa kueleza mambo yangu. Nimekuwa ni mtu wa kulalamika na kunung'unika na kulaumu wengine, kukosoa wengine, kukasirikia wengine. Unisamehe Bwana, unisamehe Bwana, maana nitegemea hao wanipe msaada, nitegemea Kujieleza kwa hao watu. Unisamehe Bwana, unirehemu Bwana, nakuja mbele zako, maana nimeelewa ya kwamba kumbe mahali pekee pa kueleza mambo yangu ni kwako, ni kwako. Mahali pekee pa kukumbusha mambo yangu ni kwako. Mahali pekee pa kudai haki yangu ni kwako. Mahali pekee pa kupewa haki yangu ni kwako. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaomba Bwana uwe nami asubuhi ya leo, uwe nami asubuhi ya leo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila ambacho nilipoteza, haki yangu nilipoteza, kusawi kwangu nilipoteza, kila ambacho nilipoteza, nakuja kwako. Wewe ni Mungu wa huruma, wa neema, wa mapenzi, haujaniacha, haujaniacha. Ninaomba Bwana, chini ya uwepo wako, chini ya mbawa zako, nijalie neema yako, nijalie neema yako asubuhi ya leo, Ijumaa ya leo, nione pambazuko lenye kibali, pambazuko lenye ushindi, pambazuko lenye kufikia malengo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana wangu na Mungu wangu, ninaomba Bwana Mungu aliye hai, kwa uweza wako na nguvu zako, tazama ye Mungu, nakuja mbele zako, tuojiane, tuojiane, nipe neema ya kuojiana na wewe. E Bwana, sistahili, lakini nakuja mbele zako, tuojiane, nieleze mambo yangu, nieleze mambo yangu juu ya maisha yangu, juu ya afya yangu, juu ya kesi mbalimbali. Nipe kueleza Bwana, nipe kibali Bwana, nipe neema Bwana, nieleze mambo yangu, nieleze mambo yangu juu ya maisha yangu, juu ya elimu yangu, juu ya utumishi wangu, juu ya huduma hii ninayoifanya. Nieleze mambo yangu, nieleze mahitaji yangu, juu ya familia yangu, juu ya ndoa yangu, nieleze. Sema, ee Bwana Yesu, ninaomba nisaidie, nisaidie, maana kuna wakati siwezi kueleza vizuri, maana kuna wakati siwezi kueleza vizuri, bali wewe Roho wako Mtakatifu ataniongoza kujieleza vizuri mbele zako katika jina la Yesu, juu ya haki yangu, kufanikiwa kwangu, kuinuka kwangu, nipe neema ya kujieleza vizuri mbele zako, maana kwako iko haki yangu. Sema kwa jina la Yesu. Ee Mungu Baba, yeyote ambaye amezuia haki yangu, yeyote ambaye amezuia baraka yangu, yeyote ambaye ameshikilia neema yangu, ninampangua, ninamuondoa kwenye nafasi. Kama ni hapo ofisini, kama ni kwenye biashara, kama ni kwenye familia, kama ni hapo mtaani, iwe kiganga, iwe kichawi, yeyote ambaye ameshikilia majibu yangu, amezuia haki yangu, apigwe kwa damu ya Yesu. Ijumaa ya leo naiweka wakfu kwa ajili ya kupokea habari njema. Ijumaa ya leo naiweka wakfu kwa ajili ya kupokea habari njema, kupokea habari njema, kupokea habari njema. Nami Bwana napokea habari njema. Ijumaa ya leo napokea habari njema. Familia yangu inapokea. Sema, sema napokea, sema napokea, sema napokea habari njema juu ya afya yangu, habari njema juu ya mahusiano yangu, habari njema juu ya ndoa yangu, habari njema juu ya watoto wangu, habari njema juu ya uchumi wangu, habari njema juu ya kazi yangu, ofisi yangu, huduma yangu, habari njema juu ya maisha yangu, juu ya uchumi wangu, juu ya habari njema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mbingu ziachilie habari njema, ardhi iachilie habari njema, maisha yako yafunikwe na habari njema, Ijumaa yako ifunikwe na habari njema, watu watoke mbali wakuletee habari njema katika damu ya Yesu. Wako watu hapa, wao habari zao wataosikia ni habari mbaya tu, za misiba, za kupoteza, za ajali, za mikosi. Watu ambao wanasikiliza mara nyingi habari, ninafuta huo mlango tangu leo na kuapisha kwa damu ya Yesu. Utasikia habari njema, habari za kicheko ya kwamba binti yako amepata mwenza wake, habari njema ya kwamba kijana wako amepata mwenza wake, habari njema ya kwamba mwanao ameacha ulevi, ameacha sigara, ameacha pombe, ameacha bangi. Pokea habari njema kwamba mme wako ameacha pombe, ameacha michepuko. Pokea habari njema ya kwamba ndoa yako inarudi kwenye amani yake ya msingi.
Pokea habari njema juu ya mme wako, juu ya mke wako, juu ya uchumi wako. Pokea habari njema juu ya kampuni yako, juu ya kampuni yako, mipango yako, ujasiriamali wako. Pokea leo. Ijumaa ya leo ni Ijumaa ya habari njema, Ijumaa ya habari njema, Ijumaa ya habari njema. Bwana akupe haki yako, Bwana akupe saiki yako, akupe kuchanua na endelea kuomba, endelea kuomba, vuta, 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 vuta habari njema, vuta habari njema. Anayezuia habari njema apigwe mbele yako, apigwe mbele yako. Hapo kazini kutana na habari njema, kwenye mtaa wako kutana na habari njema, nyumbani kwako kutana na habari njema, kila mahali kutana na habari njema. Mapambazuko ya leo kutana na habari njema. E Bwana, e Bwana, e Bwana, habari njema zikujilie asubuhi, habari njema zikujilie mchana, habari njema zikujilie alasiri, habari njema zikujilie jioni, habari njema zikujilie usiku, habari njema zikujilie usiku wa manane. Simu yako ipokee habari njema, upokee ujumbe ulio mwema wa kukutia moyo, wa kukuinua, wa kukufungua. Pokea habari njema, pokea. Kuna dada hapa ambaye siku zote yeye anapokea habari mbaya. Hilo pepo la habari mbaya toka, acha huyu dada, acha huyu kaka, acha huyu baba wa familia. Habari mbaya nazifuta kwa damu ya Yesu. Malango ya Ijumaa, malango ya Ijumaa, mbingu na nchi ziruhusu habari njema juu yako, habari njema juu ya familia yako, habari njema juu ya maisha yako, habari njema juu ya huduma na utumishi, habari njema juu ya uchumi wako. Bwana akuinulie watu ambao watafungua masikio yako, habari njema ya kwamba madeni yako yamelipwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo ni habari njema ya kwamba mgonjwa huo umepona, umepotea wenyewe. Ni habari njema kwamba hautakufa, utaishi katika jina la Yesu. Hiyo ni habari njema. Safari ambayo ilikuwa na uzito miaka mingi leo inafunguka. Nenda nje ya nchi, kafuate biashara huko, kafuate biashara mkoani. Hiyo ni habari njema ya kwamba mtaji uliotafuta muda unapatikana katika jina la Yesu. Ndiyo, endelea kuomba, ongeza imani yako. Habari njema, waliokuahidi kufanya jambo fulani. Wako watu hapa wameahidiwa teuzi, wameahidiwa jambo fulani, wameahidiwa mitaji, wameahidiwa ndoa, wameahidiwa mambo mbalimbali. Katika jina la Yesu Kristo, kila kinywa ambacho kiliahidi juu yako kikakumbukwe leo, kikatimize ahadi yako kwa jina la Yesu Kristo. Ahadi za viongozi wa kiserikali, ahadi wa viongozi makazini, ahadi mbalimbali, ahadi za wazazi kwa watoto wao, ahadi za ndugu kwa ndugu, leo zikathibitike kwa damu ya Yesu. Pokea habari njema, pokea habari njema, pokea. Hutakufa, utaishi. Hiyo ni habari njema. Hautakufa, utaishi. Hiyo ni habari njema. Hautapata ajali. Naombea wasafiri walioko nchi kavu, walioko baharini, walioko angani, walioko kila mahali. Naombea wasafiri. Habari njema ni kwamba wamefika salama katika damu ya Yesu. Naombea wagonjwa walioko hospitalini, Bwana wape habari njema ya kwamba Mungu amewaponya magonjwa yao. Waliovunjika mifupa, mifupa ikaunge. Mtumishi wa Mungu Frenki, mfupa wa mguu ukaunge, mguu wa kushoto ukaunge katika jina la Yesu Kristo. Naombea walioko hospitalini kila mahali, habari njema za uponyaji. Bwana akuinue hapo kitandani katika damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nenda ukainuke. Hiyo ni habari njema. Promotion kazini ni habari njema. Kila mtu hapa akapokee habari njema. Matokeo mazuri shuleni, chuoni ni habari njema katika damu ya Yesu. Juu ya huduma tunayofanya ni habari. Hata mimi najitamkia kwamba naenda leo kupokea habari njema kwa jina la Yesu Kristo. Habari njema kwenye huduma yangu, habari njema kwenye maisha yangu, habari njema kwenye familia yangu, kwenye uchumi wangu, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, tunakata, endelea kuomba. Bwana akubariki, akutetee, akupiganie. Endelea kuombea habari njema. Mungu akuinulie watu, akuinulie, fungulie milango. Ijumaa ya leo ikawe Ijumaa ya kupokea habari njema kwa jina la Baba na la Mwana na Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki sana. Ninaomba maombi haya ni mazuri. Hebu share na watu kadhaa.
Kaa na familia yako omba, kaa na mke wako omba, kaa na rafiki yako omba. Ni mambo mazuri sana. Share na watu wengi wengi zaidi, iwasaidie mambo haya. Mungu akubariki ulioko nchi za nje, ulioko mikoani, ulioko wapi, Mungu akubariki sana, endelea kufuatilia mambo haya. Lakini pia naomba nikukumbusha ya kwamba kwa wale ambao wako around hapa Ubungo, leo ni Ijumaa, tuna mfungo, lakini pia jioni saa 11 tuna maombi ya nguvu kanisani, ya nguvu. Na tulikuwa na kongamano zuri limeisha wiki iliyopita, na wiki hii tunaendelea na maombi ya nguvu kila Ijumaa. Kwa hiyo kama uko around, hakikisha kama unakuwepo saa 11 jioni kwa ajili ya maombi na maombezi na neno. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema ya Ijumaa. Tutakutana Jumatatu kwa neema ya Mungu, tuendelee kuomba. Usisahau kwenda kanisani Jumapili kusali, toa sadaka yako kwa Mungu, mshukuru Mungu. Ukitaka kusupport kipindi pia kuna namba inapita hapo, unaweza kusupport sadaka yako. Lakini pia Ijumaa ya leo ni Ijumaa ya habari. Kama nataka nikwambie, shuhuda zinakuja mbele yako. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema. Shalom, shalom.